Wangeongeza pressure kwa nguvu, Yanga walikuwa wanapata magoli sio chini ya 7 mpaka 8, kwa sababu hii timu ya TP Mazembe sio ile ambayo tulikuwa tunaijua. Hii imeshapoteza mwelekeo.
Kwa Yanga namna ambavyo wamecheza leo, performance yao pengine imeongezeka kulingana na michezo mingine ambayo
Ya performance imeongezeka, unapopata magoli sema bado they are not very good katika finishing, they are very poor.
Yanga ambayo ilikuwa ikipoteza baadhi ya mechi na hii tunaiona ya Sead Ramovic, taratibu unaona Yanga inabadilika kwenye ligi kuu, inaonekana itakuwa ni bato kubwa sana, tishio la namna moja ama nyingine.
Nadhani sisi wache tu concentrate na mashindano haya ya kimataifa, na hakika Watanzania wengi leo watafurahi, na kila siku nasema ushindi wa Yanga au Simba kwenye mashindano ya kimataifa inatuhakikishia kwamba tutakuwa na timu 4 tena mwakani au mwaka kesho kutwa. Kwa hiyo sasa hivi tuombe dua tena. Leo kule kuna mechi wanacheza Al Hilal na wale leo kesho. Kesho, okay.
Wamefikisha Yanga pointi 4 sasa. Pengine uhai wa kwenye kundi lao unaiona Yanga inavuka?
Bado wana nafasi. Ndio uzuri wa ligi. Wasikate tamaa. Haya, asante.
Kesho Simba anacheza.
Anacheza ile timu mbovu, kwa hiyo kwa vyovyote Simba atashinda tu kesho.
Atashinda.